Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na wasalimu kwa jina la Yanga. Tano ziendelee na insha Allah zitaendelea kwenye michezo yote inayofuatia mbele. Kwa kipekee kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kwa ndugu yetu kaka yetu Petro kwa kuhakikisha ameiheshimisha klabu yake na kupeleka ujumbe sahihi barani Afrika kwamba hii Yanga hii ni timu ya watu wote, maeneo popote ambako watu wapo, Yanga inasimama hapo. Tumezoea kuwa tunakwenda kuzindua matawi Mbagala, tunazindua tawi Buguruni, Vingunguti, lakini leo tuko Ushuani, tumekuja kuzindua tawi la Young Africans. Maana yake ni kwamba nchi hii popote pale ambako watu wapo, viumbe hai, Yanga wapo hapo. Leo tumezindua tawi karibu na bahari. Yaani maana yake unatoka Benjamin Mkapa umepata raha, unakuja kula upepo baharini. Matawi haya kama timu yako ni ya mchongo, huwezi kuweka tawi hapa, kwa sababu baada ya muda mfupi serikali itaanza kupokea misiba mingi ya watu ambao watoa kule wamejirusha, wanarudishwa huku na maji. Kama timu yako mbovu ukiwa na tawi hapa, ushakula tano, kinachofuata ni nini? Ni kujirusha. Kwa sisi Yanga kwa ubora wa timu yetu tuna haki na tuna kila sababu ya kuwa na tawi hapa, kwa sababu sisi bahari hatuitazami kama sehemu ya kwenda kujiua. Bahari tunatazama kama sehemu ya kupata burudani, kama unaopata burudani leo hii. Niwapongeze sana wanachama ambao mmekuja hapa leo kupata burudani. Leo ni mwendelezo wa hamasa yetu ya kuelekea siku ya Jumamosi Disemba 2 kwenye mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Huu ni mchezo muhimu kweli kweli kwa michuano yetu ya kimataifa msimu huu. Kama kuna mchezo muhimu wa kuutafuta ni huu wa siku ya Jumamosi. Ni muhimu kwa sababu ndiyo mwanzo wa kuzitafuta alama 9 za nyumbani. Yaani kwenye hii hatua ya makundi, kama hauwezi kupata alama 9 za nyumbani, hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muda sio mrefu ndio utaanza sasa vikao vya usiku kama haushindi nyumbani kwako. Manake usiku una kazi yake. Ukiona mtu anajadili mpira usiku wa manane, yamemfika hapa. Sasa sisi Yanga hatutaki kufika huko. Na ndio maana tumekusanyika leo hapa tukizindua tawi letu, tuambiane umuhimu wa mchezo wa Jumamosi. Mchezo huu nimeanza kuwaambia toka siku ya kwanza. Huu sio mechi tu ya kina Pacome peke yao. Kwanza kuna mechi ya mashabiki sisi wa Yanga na timu nyingine. Wallahi kama kuna kitu mimi kiliniuma ni watu kujitangaza kwamba wao ni mashabiki bora kuliko Yanga. Ilituuma wote. Na pakatengenezwa mchongo, ikatengenezwa pia tuzo ya mchongo, wakapewa kwamba wao ni mashabiki bora kuliko sisi. Katika vitu Mwenyezi Mungu anavichukia ni uongo. Kabla watu hawajasahau, kabla watu mechi iliyofuatia wakaenda 66 uwanjani. Huo ubora uko wapi? Kwa hiyo Jumamosi na hiyo 66 waliolipa ni 30, 36 ndio wale wa kupitiana mtaani. Mwanangu una muda hapa? Twende tukapoteze muda kwa Mkapa. Hawa hawezi kuwa mashabiki bora. Sasa sisi Yanga hatuwezi kubishana nao hawa kwa maneno, lazima twende kwenye vitendo. Na vitendo ni kwenda kuijaza Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hiyo ndio ujumbe tosha wa kuutuma Afrika. Mkizungumza mashabiki bora kwenye vikao vyenu popote pale, hao mashabiki ni sisi Yanga. Uongo kweli? Uongo kweli? Sisi ndo bora.
Tapika baba, tapika. Wewe wacha.
Vitu vyote vinavyohusu mpira wamejifunza kwetu, wanakuwaje bora kuliko sisi? Haiwezekani. Kwa hiyo kabla mechi ya Al Ahly haijaanza, kabla refari hajapuliza filimbi yake kuashiria mechi inaanza ya kina Pacome, Baka, Mudathi na wenzao dhidi ya kina Percy Tau, mechi ya kwanza ambayo tunatakiwa tushinde sisi Yanga ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Na siku hiyo niwaambie wananchi, mkishaujaza uwanja kazi iwe moja tu. Unapiga selfie alafu unaposti, unawatagi na CAF, unawaandikia tu umeona hiyo? Yaani unaposti unawatagi na CAF kwamba mmeona hiyo? Sisi ndio wakubwa na sisi ndio bora nchi hii. Na waamini sana wana Yanga. Najua hili hamwezi kuliangusha. Hili la kutokuujaza uwanja Jumamosi najua hamwezi kuniangusha. Kwa niko hapa nazungumza kwa jeuri kubwa nikiamini Jumamosi mnakwenda kuifanya hii kazi kubwa ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Jipigieni makofi wanachama wa Yanga. Jambo la pili, yote haya tunayoyafanya haya, yote haya tunatakiwa tumtangulize Mungu mbele. Ukweli ni kwamba tunakwenda kucheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ndio ukweli. Tunakwenda kucheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Lakini CAF wenyewe wamepanga timu bora kwa mwaka 2023, zile timu 5, sisi na Al Ahly tumo mule. Maana yake ukishakuwa kwenye top 5 unaweza kuamini, unaweza kumfunga aliyekuwa namba 1. Kama wewe upo namba 20, namba 25 huku, itakuwa ndoto ya kilimbukeni kuota unaweza kumfunga Al Ahly. Na ndio maana ukipata sare unawehuka, unaona ushindi. Kwa sisi ubora wetu wa kuwa top 5 haujakuja bahati mbaya. Na ndio nafasi ya kuionyesha Afrika kwamba Yanga hii ubora wake uko mbali mno kulinganisha na ilivyokuwa misimu ya nyuma. Sasa kuliendea hilo lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Na ndio maana tumeandaa siku ya Ijumaa maalum kuwa siku ya dua. Kwa hiyo ndugu zangu, msingi wa yote haya ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Na Mungu hatumuombi vitu vingi sana. Cha kwanza, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema wachezaji wetu waweze kuamka salama Jumamosi. Hilo ndo la muhimu. Wachezaji wetu wote Mwenyezi Mungu awape afya njema siku ya Jumamosi waamke salama. Sisi kama Yanga tusingependa kusikia inafika Jumamosi bana fulani hayumo. Tunatamani ifike Jumamosi timu yetu yote tuambiwe timu iko fit, kazi anayo Gamondi kupanga sasa. Wachezaji wakishakuwa wanaumia umia ndio inaanza ananado. Si ndio bwana? Ikianza ananado ndio unaweza ukamtuma mtu aende saluni akapake bleach kwa sababu ni ananado. Lakini wakiwa wametimia, mwalimu unakuwa na option nyingi za kufanya. Kwa hiyo cha kwanza, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awatangulizie afya wachezaji wetu kuelekea siku ya Jumamosi. Wafanye mazoezi yao vizuri, waamke Jumamosi wakiwa tayari kwa hii kazi. Namba 2, Mwenyezi Mungu pia atupe afya njema sisi, tuamke salama siku hiyo tukiwa na nguvu kubwa kweli kweli. Na kama kuna shida shida basi azisogeze mbele. Kama kuna mtoto anataka kumeza shoka akameze shoka Jumatatu. Jumamosi tuamke familia ziko sawa. Na ikiwezekana Mwenyezi Mungu kwa rehema zake Ijumaa atupe kipato wote cha kuacha nyumbani. Kwamba nakwenda Benjamin Mkapa mechi saa 1, nikirudi nyumbani saa 4 nikute biriani hapo. Ushaacha mzigo pale.
Hiyo imeenda safi hiyo.
Ijumaa ni siku maalum ya kuombea dua wachezaji wetu na sisi kumuomba dua Mwenyezi Mungu atufanikishie jambo letu. Lakini dua hii usisubiri tu Ijumaa. Si ndio bwana? Kama unaweza leo usiku unaamka unaswali swali, muombe Mungu atusaidie tupate matokeo mazuri Jumamosi inshallah. Mimi kazi yangu bwana ni kuongea. Lakini kwa sababu nimeongozana hapa na mjumbe wa kamati ya utendaji, bosi wangu Mzee Gumbo, lazima nimwachie uwanja.
Swahili je, safi? Ndugu mwenyekiti wa tawi la Coco Beach Swahili, mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Rais wa Yanga ambaye yeye ndio alipaswa aje aweze kulizindua hili tawi, lakini kutokana na majukumu yake mengi ya kikazi amepata safari ya ghafla, amesafiri alfajiri ya leo. Sasa ameniagiza mimi nije nimwakilishe katika ufunguzi wa hili tawi lenu. Sasa kuna mambo nitazungumza ambayo rais amenielekeza niyazungumze, na katika mambo hayo na mimi nitachomekea ya kwangu katika ufunguzi wa tawi letu hili la Swahili. Kwanza, rais amesema kwamba anaomba msamaha sana sana tena sana kwa kutokuhudhuria ufunguzi wa hili tawi lenu, lakini yuko pamoja na nyinyi katika kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Chengine, anawapongeza sana katika matawi, anasema katika matawi ambayo amezindua na amefungua, ili tawi lenu mmetisha. Mmetisha kwa nini? Mnafungua tawi mkiwa na wanachama 139 ambao wako hai. Hicho ni kitu pekee ambacho katika tawi letu hili la Swahili au katika hili tawi lenu la Swahili mmelifanya, ambalo hata sisi tuko pamoja nanyi na rais anasema yuko pamoja nanyi. Chengine, anaomba ushirikiano kwenye tawi hili, kwa sababu hivi mlivyoanza basi muendelee hivi hivi. Muendelee hivi hivi katika taratibu zenu za kusajili wanachama wapya, kuongeza wanachama wapya pamoja na washabiki. Kwa sababu mtu anaweza akawa shabiki baadaye akawa mwanachama. Kwa hiyo wote wawili hao muwakubalie katika kuendeleza hili tawi lenu. Chengine, anawaomba kwamba Jumamosi ya kesho kutwa, kwa sababu ni tawi jipya, uhamasishe wanachama wako, wapenzi wako, maana kwenye wanachama pia wapenzi wapo. Wote kwa pamoja muhamasishane, mfanye safari ya kwenda uwanja wa Taifa kuishangilia klabu yetu. Mechi ya Jumamosi, kama alivyozungumza msemaji wa klabu yetu, ni mechi ambayo inahitaji nguvu kutoka pande zote za Yanga. Maana msije mkasema kwamba ALLY Kamwe peke yake asaidie kuhamasisha wanayanga. Hapana. Kila mtu ana hatua zake. Wachezaji wanapati yao, benchi la ufundi lina pati yao, uongozi una pati yake, nyinyi washabiki mna pati yenu, wanachama wana pati yao. Kwa hiyo wote kwa pamoja tukiweka nguvu zetu kwa pamoja, ndiyo mafanikio yanapatikana siku ya Jumamosi. Kwa hiyo rais wa klabu ameomba kwamba wote kwa pamoja tushirikiane katika hili jambo ili kwamba tuweze kupata matokeo mazuri siku ya Jumamosi. Cha mwisho ambacho pia sio cha umuhimu lakini lazima nikizungumze ni kwamba tunaomba
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.